Wapi?
Mume wangu, hata sijapumzika jamani.
Nakuuliza kistaarabu, kutoka wapi?
Nimetoka kwenye vikoba. Mashtaka gani?
Shemeji yangu kaja kunishtakia.
Kuhusu nini?
Mbona sasa vipi baba? Unaongea?
Umekuja na mashtaka yako. Lazima niulize mashtaka gani?
Shogangu, vikoba unatoka asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Sokoni Masasi. Utuli sasa hivi unamsaliti mmeo, shemeji anaongea mpaka analia. Sio kumbuka yule ndo anasaidia familia yetu. Ananisomesha mimi yule kama baba yangu.
Yaani wewe mdogo wangu ulipokuja hapa nikajua utakuja kuniambia mambo yako. Yaani wewe kwanza wewe hapo mdogo wangu na wewe shemeji yako wote hamjielewi.
Unatoa akili sasa.
Hamjielewi. Yaani nikajua mdogo wangu anakuja hapa una mambo mengine anakuja kuniambia labda mama kafanya hivi kafanya hivi. Unakuja kuna mambo ya shemeji yako. Shemeji yako wewe muongo, kwanza mnafiki.
Kwa hiyo
Mimi hapa nipo masaa 24 hapa nyumbani. Nikitoka naenda kwenye vikoba nimewahi kurudi. Sokoni naenda, narudi mapema tu. Yeye anakuja kusema kwamba mimi naenda sijui sokoni nachelewa kurudi na kwenye vikoba nachelewa kurudi. Eh? Wewe
yule chizi kipofu yule, ajui masaa yule. Mpaka atoe mguu wake hapa kuja mimi kunishtakia kule.
Awe kipofu, kiziwi, yeye mwenyewe. Mimi sijui hayo. Mimi nishakwambia yangu, mimi kama mdogo wangu mimi. Unaelewa?
Mimi hapa sijaja na mambo mengi, mimi nimekuletea hilo taarifa lako. Badilika.
Sasa mbona unafanya mambo ya kitoto?
Wewe je, utanipataje tena hapa nyumbani bwana?
Sasa unategemea mimi nakupata wapi sasa? Nakutegea mingo kule ambapo unaendaga dukani kwako sikuoni. Nakupigia simu upatikane. Ah, nakupata wapi? Shoga zako wote wanasema hawakuoni. Mimi nakupata wapi?
Bwana, wewe huoni kama mimi hapa nipo nyumbani, alafu niko na mume wangu. Unaona alafu unakuja tu nyumbani tu.
Wewe unaonekana unipendi mimi. Inaonekana kabisa ulikuja nimisi wala nini, huna habari na mimi. Ah, mimi nimekuja kwako, nimekuja hapa ili nije nikuone afu unaniambia kwamba sikutendei haki. Unataka nikutendee haki gani? Ah, ile simu ambayo nimekununulia upatikani kwa wapi sasa?
Je, bwana. Wacha kufanya matangulia bwana, mimi nitakuja baadaye bwana mtaani kwako. Huoni kaona hapa mimi niko nakaa na mume wangu. Alafu sasa akitoka kitu kutapa itakuwaje sasa?
Mume wako kibenteni kile. Hivi kibenteni unajivunia nini sasa? Mwanaume haeleweki, mfupi sio mfupi, mrefu sio mrefu, mweusi haeleweki.
Je, hata kama akiwa kibenteni lakini yule ni mume wangu mimi. Na unakuja tu pale kwangu tena unakuja tu afu tena unatamba kabisa. Sasa bwana ondoka bwana.
Mimi hapa naondoka kistaarabu tena. Na kistaarabu sana. Sitaki ushari wala nini. Nakusubiria saa 1 hujatia mguu pale, saa 1 mimi niko hapa. Mume wako analala ukutani, mimi nalala pembeni, unalala katikati.
Mungu.
Hapo leo zamu yangu. Leta ushenzi. Sasa naondoka sasa hivi. Baadaye uje. Unaelewa?
Ondoka basi.
Uje, unanifukuza.
Nitakuja basi. Ndio uondoke.
Ndio unanifukuza. Unataka niende chumbani? Uje.
Sasa mbona unakuwa kama mtoto mdogo?
Kwani bado kuna nini? Mimi namwahi mume wangu nyumbani bwana. Mume wangu unajua sasa mkali.
Sasa nyumbani kwako kwani tuanze kukimbizana kimbizana, majirani ndio wajue kwamba nimevusha mke wa mtu kweli? Wewe si mtu mzima wewe. Haya, umekuja sasa saa 8 unawahi wapi sasa? Sasa mume wako mkali rafiki yangu, unakuwa kama mtoto wa shule ya msingi unawahi wahi. Wewe unawahi wahi nini? Haya, saa 8 unawahi nini?
Nije. Upo mwendawazimu au? Wewe unajua kwa sababu mimi kule nimemwacha mume wangu. Nimekuja hapa mara moja. Alafu tunataka kunikalisha mpaka saa ngapi mimi hapa?
Kwa mimi kukupenda naonekana mwenda wazimu, sio?
Sio hivyo bwana. Ah, sasa ingine bwana unaniboa.
Tulia sasa, unataka uwahi wapi bwana? Hebu tuende bwana tukamalizie mara moja. Mara moja unaondoka na wewe. Mara moja unaondoka sasa hivi wewe.
Bwana wewe mbona una matatizo? Wewe unaniacha mimi naondoka bwana.
Mara moja.
Wewe unajua kuna mtu hapa. Yeah.
Kwanza mimi ndo nakupenda ile. Toka, lakini sio fresh haya maisha tu haya. Sio fresh haya.
Nadhani haya ndio malipo tosha kabisa ya adhabu yako. Haiwezekani mwanamke anakugharamia kwa kila kitu, nakugharamia kwa malazi, nakugharamia kwa mavazi, nakugharamia kwa huduma zote ambazo unazohitaji, alafu unakuja unanisaliti. Huo upuzi siwezi kukubali hata siku moja. Huo ni ushenzi uliofikiria ndani yake, na ushenzi, haya ndio malipo yake. Nikwambie kitu kimoja tu, huu mwili wako kama nilivyokutoa roho yako, ndivyo mwili wako nitaupoteza hivyo hivyo, hata ushuhudia mtu mwingine yeyote yule kwenye ulimwengu wa dunia. Nitachimba shimo kubwa la futi takriban 18 mpaka 20 na kuzika huko. Nadhani tutabaki tu kwa hadithi kwenye ulimwengu wa dunia kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Rose.